Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Hakika ni furaha kubwa sana kukutana katika eneo hili, na tufahamu kwamba duniani hapa Mwenyezi Mungu ametuumba sote, lakini hatuja tofautiana kwa chochote isipokuwa ucha Mungu, na hatuwezi sisi tukajifahamu ubora wetu isipokuwa Allah ndo anayetufahamu ubora wetu na nani mbora zaidi ya mwenza wake. Kwa hivyo sote ni sawa mbele ya Allah. Anayetoa si bora kuliko anayepokea, na anayepokea sio dhalili kuliko anayetoa. Uislamu haujamtenga mtu wala kumbagua mtu. Kila mtu ana nafasi yake katika Uislamu na anathaminika mbele ya Allah. Hivyo basi tuishi kwa imani na tusilainike moyo tukasema kwamba labda pengine hii hali inakuwa si vizuri. Hapana. Uislamu unamthamini tajiri aliyepata kipato kikubwa, unamthamini fakiri. Fakiri ni yule mwanadamu ambaye kipato chake ni kidogo sana, yaani ili kujikuta anafanikisha mambo yake anapambana vya kutosha. Na kuna wale watu ambao ni maskini, ni watu ambao hawana uwezo wa kutafuta hata chochote kitu, hawana miguu, hawana macho, hawaoni, hawatembei, wengine ni hawaongei, ili waende wakafanye kazi kwenye makampuni. Hawa watu wote wanathaminika mbele ya Allah, na Allah anawapa thamani kubwa, na wao wanatakiwa wawepo katika Uislamu ili misaada iwe kwa ajili yao, sadakati zile kwa ajili yao, zaka kwa ajili yao. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisisitiza hili na tuwafanyie ihsani wanadamu wenzetu. Kwa hivyo taasisi yetu ya SHALBA Foundation inahusika na masuala ya kutoa iftar kwa mayatima, wajane na wale ambao hawajiwezi kiuchumi, kwa maana kwamba kupata iftari kwao ni mtihani, na wanafamilia pia. Tulikuwa tumeleta zawadi ile, ni vyakula, sukari, mafuta, viazi na tambi. Natumai ukipata chakula hichi unaweza ukachemsha ukapata kutumia. Ni kidogo, lakini kipokeeni kwa ajili ya Allah. Ehe, kipokeeni kwa ajili ya Allah na mtuombee dua. Hakiwezi kuongeza chochote kwenye maisha yetu isipokuwa sisi tunataka tu radhi za Allah.
Mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.